Tuangalie kipengele hichi cha kwamba shika ulicho nacho, au kwa lugha nyepesi tamka ya maneno, sintapoteza kitu mwaka 26 kwa jina, sintapoteza wateja wapya katika jina la Yesu, sintapoteza kazi yangu 26 kwa jina la Yesu, sintapoteza connection au watu ambao Mungu amenipa 26 katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Yohana 6:12 Yesu anatamka maneno haya, anasema, nao waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki kisipotee chochote. Yesu hataki kipotee chochote. Ni shauku ya Mungu tunayemtumikia kuona chochote au vyote alivyotuletea visiondoke, visipotee. Iko wazi kwa andiko hili kwamba kulikuwa kuna uwezekano mkubwa wa vile vilivyobaki kupotea. Hebu twende pamoja na mimi sasa. Wadhani wasingelikusanya alafu vikapotea, nini kingelitokea au ingalikuwaje? Hebu ona vile vingi ambavyo Bwana ametuletea au ameviweka kwenye mikono yako, alafu ona au imetukia vimepotea, nini kitatokea? Kristo anasema kusanya hivi vilivyobaki, kisipotee chochote. Mungu anajali kupita kawaida chochote alichokupatia au tupatia kisipotee hata kidogo katika jina la Yesu. Yesu akawaambia, je, ninyi si zaidi? Baba yenu wa mbinguni anajua mpaka hesabu ya nywele mlizo nazo kichwani, na yuko macho kuhakikisha hata unywele wako mmoja haudondoki chini pasipo yeye kujua. Maana yake ni nini? Pasipo yeye kutoa kibali. Hivyo hebu jaribu kuwa na mindset ya kwamba ninamtumikia Mungu, ninaye Mungu wa aina hii.